Nafikiri niliseme kidogo, kila tunapokutana na wadau, maana sasa tumeshakuwa ni wadau wa malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Kwa lugha nyepesi sana ambayo napenda niitumie, sisi ambao ni wadau wa masuala haya wa hii program. Programu hii kimsingi haikuja kureplace programs nyingine zinazoendelea. Kuna program nyingi zinazoendelea kule ambazo zinagusa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Programu hii imekuja kuangalia mahali ambapo hatujaweka investment ya kutosha, hatujaweka nguvu ya kutosha. Lakini vile vile programu hii imekuja kuangalia mahali ambapo tulipasahau kabisa. Kwa hiyo haina maana ya kuja kureplace program nyingine. Lakini kubwa zaidi, programu hii imejaribu kuwavuta wadau wengi tofauti ambao ukiwaweka kwa ujumla wake wanamlea huyu mtoto kwa ujumla wake, kwa utimilifu wake. Mtakuwa mnakumbuka kwamba programu hii imelenga maeneo makubwa matano. Eneo la kwanza ni la afya. Eneo la pili ni la lishe. Eneo la tatu ni elimu ile wanaita ile learning, ule ujifunzaji wa awali wa mtoto. Eneo la nne ni masuala ya ule mwitikio wa mtoto, mtoto anapokuwa, eneo la mwitikio. Lakini eneo la tano ni eneo la ulinzi, safety na security ya mtoto. Kwa hiyo programu imelenga katika maeneo hayo makubwa. Sasa programu hii inajaribu kuwaleta wadau ili kumlea mtoto kwa utimilifu wake bila kumkatakata vipande kama tulivyokuwa tunafanya pale awali. Naomba nisieleweke vibaya kwa kusema vipande, kwamba kuna watu wa afya walikuwa wanafanya kivyao, tulikuwa hatujui, wanamlenga mtoto huyu mmoja, hatujui to what extent wameinvest kwa huyo mtoto katika eneo la afya. The same applies kwenye nutrition, kwenye ujifunzaji wa awali, responsive caregiving, lakini na eneo la ukatili. Kwa hiyo programu hii ikasema tukutane pamoja wadau wote, tutengeneze programu zetu za kumlea mtoto kama mtoto kwa ujumuishi wake badala ya kumgawagawa. Na tunaamini kwamba katika haya maeneo makubwa matano yote yanakuwa na umuhimu unaofanana. Mmoja usipolitekeleza vizuri, huyu mtoto hujamlea kwa utimilifu wake. Hiyo ndio lugha nyepesi sana ya hii program. Sasa ndio maana tunasema hii program imekuja kwa ajili ya kucomplement na kusupplement effort za sekta nyingine ili mtoto huyu alelewe kwa utimilifu wake. Hilo niliona nilisema katika hii hatua ya awali. Na kwa sababu tuko kwenye orientation, ninajua wenzetu kwa kushirikiana na sisi serikali tutaandaa program ile ya sayansi ya malezi na makuzi ya mtoto. Moja ya sababu ambayo kwa nini tutafikiria kwamba huyu mtoto ni lazima tuinvest zaidi katika umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8, katika hayo maeneo matano, sayansi inatuambia kwamba ukuaji wa ubongo wa binadamu unakuwa kwa asilimia karibu 80 mpaka 90 kwa umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Unaona kwa nini tutaamua kuinvest hapo? Ukikosea katika haya maeneo matano niliyoyataja haya, maana yake umeweka pengo katika ukuaji wa ubongo wa binadamu. Na hapo kuanzia miaka 8, 9 na kuendelea, maana yake tunatengeneza kizazi ambacho hakitakuwa productive enough. Tutapata changamoto ya watu ambao wana uwezo mzuri wa kufikiri, wa kupambanua mambo, kutafakari mambo, kuhoji, kujenga hoja na kadhalika. Ndio maana tunasema elimu ambayo programu hii tukiitekeleza vizuri itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa.